Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Wazazi wametakiwa kutenga muda wa kutosha kwa ajili ya watoto wao ili kuelewa changamoto na mahitaji yao wanapokuwa nyumbani na hata shuleni. Ushauri huo umetolewa na wageni pamoja na walimu katika shule ya Moi Educational Center kwenye hafla ya kufuzu kwa wanafunzi wa chekechea awamu ya pili almaarufu PP2. Vilevile walimu ama mwalimu mkuu wa shule hiyo Christopher Opuodho alidokeza kwamba hatua madhubuti zimepigwa kuhusu malengo ya kuifanyia shule hiyo kuwa kituo bora cha elimu. Wanafunzi wote 181 ambao waliofuzu watajiunga na gredi ya kwanza shule zitakapofunguliwa kwa ajili ya muhula wa kwanza mnamo Julai tarehe 26.
Wherever our parents are, I want to tell them that Moi Educational Center is a place to be if you want your child to be properly prepared in the new dispensation of CBC syllabus, which we are now undertaking.
We need to develop a whole child, a child who is going to be depended upon, a child who is going to become a great leader in this country. We also going beyond the fact that we don't just want to become a certificate awarding institution. Madam, we are developing our school to become a talent development center.
And I attest to the fact that Moi Educational Center has put adequate facilities that support CBC, and it has given the learners an enabling environment to become holistically developed individuals. I'm very proud.